Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida wa sallallahu wa sallama wa baraka ala imami zahidina wa qudwati almutaabidina wa qiblati alarifina Sayyidina Muhammad sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Tumekwisha kueleza katika kipindi chetu hichi Ewe Muridi, kikao ambacho kinamtengeneza mwanadamu alokata shauri kumfikia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kukata masafa marefu ambayo yamejaa milima bonde mengi sana na vishawishi vingi na hata yale mambo ambayo yanamtoa katika mizani. Na milima yenyewe kama kukumbushana, tulitaja ni aqabatul ilmi, aqabatu tauba, aqabatul awaiq, aqabatul awaridh, aqabatul bawaith, aqabatul qawadih na hatimaye aqabatu shukr. Katika vipindi ambavyo tumetanguliza hapo awali tumeeleza mlima panda ama mlima bonde unaohusiana na ilmu. Tukaona vile vile mlima bonde unahusiana na tauba, na tuko katika mlima bonde ambao ni aqabatul awaiq. Katika vipindi viwili vilivyotangulia tumeeleza katika awaiq kuna mambo manne ambayo ni kiziwizi ama kitu ambacho kinachonizuia. Cha kwanza ni adunia, dunia. Tukasema tuna aiqul khalq, tunao kiziwizi ambacho ni wanadamu, watu tunaoishi nao, na vile vile tuna aiq ambaye ni ashaitan, hatumuoni huyu ingawa yeye anatuona, na tuna aiq ambayo ni kubwa zaidi ambao ni an-nafs. Katika vipindi hivyo viwili tumekuja kutizama ulimwengu na tukasema tatizo la ulimwengu si ulimwengu katika dhati yake, bali tatizo ni mafungamano ya mioyo yetu na hii ni dunia. Ukampata mtu ameshughulika, hakupata nafasi ya kuzungumza na Mola, ameshughulika, hakupata nafasi ya kufanya kheri, ameshughulika, bali fikra yake yote, bali wakati wake wote upo katika kutumikia huu ulimwengu, kukusanya yaliyomo ulimwengu. Amekosa kabisa wakati ambao unaweza kusafisha barabara ulioko kati yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambacho kesho siku ya Kiyama ahitajia aingie katika saada, na kwa sababu maisha ya akhira tumesema ima aingie katika saada au shakawa, na shakawa ni masala ambayo kwamba si mazuri. Mwanadamu ana haja kutumia masiku yake na maisha yake ya dunia iwe kama mi'raj limaarifati llahi subhanahu wa ta'ala, yani ni ngazi ambayo itamfikisha katika upeo na daraja ya kufika karibu na Mola subhanahu wa ta'ala, bali wataladhudh bin nadhri ila wajhi llahi subhanahu wa ta'ala, bali awe na ladha na awe na utamu na uzuri zamani atakapofanikiwa na kujaaliwa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo ambayo katika sifa zake ni sifa mbalimbali. Tumesema vile vile katika masala yalopita miongoni mwa zuhud, na tumetaja zuhudi katika mazungumzo haya ni i'radhul qalbi ani dunya, ni moyo wako ugeuze mgongo wake, uelekeze mgongo wake duniani. Na hii ndio maana miongoni mwa maana ya zuhud. Anatueleza moja katika wanazuoni wakubwa Al-Imamu Zuhri, anasema azahidu indama suila anhu, zamani alipoulizwa kuhusiana na zuhudi akasema man lam yaqta sabrahu alfaqr, ni yule ambaye kwamba subra yake haikuvunja ufukara. Yani mimi ninapokuwa ni fukara maskini, haikunifanya mimi nikatoka katika njia ya sabr. Yani ufukara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa umaskini, lakini umaskini wangu nikawa na subra na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile vile lam yushghil alghinau, kama vile utajiri wake haukumshughulisha ukamfanya akawa mjeuri, akawa na kibri, akajiona na hatimaye akafika katika daraja ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwishowe kukosa radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Al-Imamu Zuhri katika mazungumzo yake ameeleza, na vile tulitaja katika kipindi kilichopita, mmoja katika wanazuoni wakubwa wameeleza kadhia kama hii. Zuhud kuna vigawanyo sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni wajib, ni lazima kwa kila Muislamu au kila mmoja ambaye amekata shauri kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zuhudi moja ni faradhi, na zuhudi ya pili ni mustahab, ni sunna, sio lazima. Zuhudi ya kwanza ambaye ni lazima ni al-imtina'u anil haram, ni mtu kujizuia kutofanya madhambi, mtu kujizuia kutofanya ya haramu. Unapomwona Muislamu yuko katika ulimwengu huu ameambiwa kunywa pombe ni haramu, pombe ni starehe, lakini yeye akazuia nafsi yake kutokunywa cha haramu kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Na hii ndio zuhudi ambayo kwamba ni wajib. Tunapoingiliwa pengine na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mtu ambaye kwamba ana afya, hana udhuru wowote, pengine na vyakula vingine ni vya halali, mke wako ni wa halali, kunywa maji ni halali, lakini kwa sababu mchana wa Ramadhani nimezuiwa, ikabidi ni al-imtina anil akl wa shurb, nikajizuia kula na kunywa mchana wa Ramadhani, na hii ndio zuhud ambayo kwamba ni wajib. Na vile vile kuna zuhud ambayo kwamba ni mustahab. Zuhud ambayo kwamba ni mustahab, hii ndio zuhud ambayo kwamba twaizungumza katika tariq sair ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni jambo mubah, lakini hofu yangu mimi nimeona nikiwa nitafungamanika na masala kama haya nitaweza kuingia katika madhambi, na hayo yanajulikana kama az-zuhud huwa al-imtina anil fudhul. Mimi zuhudi ni kujizuia na kitu kilichozidi. Mfano chakula hichi inaweza kula mimi, lakini kujaza tumbo zaidi, la, mimi sitaki kujaza tumbo zaidi, ikawa kile kilichozidi mimi nimekizuia. Hii ndio azud almustahab. Ama ukitaka kujaza tumbo lako fabiha, unao nafasi fabiha, wa hakadha. Kwa hivyo hizi zuhudi mbili ambazo tumeelezwa katika sheria, tuna zuhud ambayo kwamba ni wajib na kuna zuhud ambayo kwamba ni almustahab. Katika zuhud ambayo kwamba Al-Imamu Al-Ghazali anaeleza, anasema azuhudu zuhudani, zuhudi ziko sampuli mbili. Kuna zuhud ambayo kwamba ni maqdur na kuna zuhud ambayo kwamba ni ghairu maqdur. Nini maana ya maqdur? Maqdur ni zuhudi ambayo kwamba wapigana nayo, wapigana nafsi yako ili uweze kufikia hali kama hiyo. Na zuhudi ya pili ni ghairu maqdur, yani wewe inakuja jibilian, kimaumbile yako tu, moyo wako unazuia. Sasa ikiwa moyo wa mtu inafika katika daraja unaweza kuzuia bila kupigana nayo, kwa nini tuangalie kadhia inahusiana na kupigana nayo? Wanazungumza na anaeleza Fadilat al-Imam Al-Ghazali, anasema mwanadamu anapopigana na nafsi yake akafanya mujahada, akapigana ili aingie katika kundi la wenye kufanya zuhud kwa kujinyima na kujikosesha wa hakadha, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na ikram zake humpa karam, ukarimu wa yeye kuwa na zuhud ambayo kwamba ni ghairu maqdur, zuhudi ambayo haina kujisumbua wala kujitia dhiki. Na kama tulivyozungumza hapo awali na kuzidisha katika masala kama haya, tumesema azuhud alkaf an talabi almafqud, ni kujizuia na kutotafuta kitu ambacho kwamba haunacho. Yani mimi kitu fulani sina, nikazuia nafsi yangu kutotafuta, yani sina haja ya ziada ya kuzidisha katika jambo fulani. Na zuhudi nyingine alistighna anil wujud, mimi ninacho Lakini mimi mwenyewe najizuia tu kutoitumia, yani nisifike katika daraja ya kuonekana pengine nina jeuri ama kibri. Na la kubwa na la juu zaidi ni alkaf wa nafs an iradati dunya ikhtiyariyan, yani wewe mwenyewe tu kujipendelea ni kuwa mimi naizuia nafsi yangu kuitaka hii ni dunia. Kwa hivyo haya ni masala ambayo tumeelezwa na wanazuoni ambao wanatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masala kama haya ni masala kwa yoyote ambaye amekata shauri kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo linafaa kuwa katika mikono yake, aweze kuyaelekeza katika hali iliyokuwa mzuri kabisa. Iradatu dunia, kuitaka dunia, anasema antakuna dunia fi yadika, ni kuwa dunia iwe mikononi mwako, na wakati huo huo ukatafuta almakana, ukawa uwe yani mimi nina cheo ama mimi nina nafasi au mimi nina kadha wa kadha. Dunia tayari iko mikononi mwako, lakini bado ukawa unapenda na kujifakhiri na kile ambacho kwamba uko nacho. Haya ni katika masala ambayo kwamba yanaweza kukufikisha katika mahala sio pazuri. Na shahwa yu'tiha albar walfajir, haya ni mambo ambayo kwamba imma anapewa mtu ambaye kwamba ni mzuri, na vile vile pia anaweza kupewa mtu ambaye kwamba ni mkorofi. Yani ulimwengu na dunia na masala ambayo kwamba tunazungumza yanaweza, yani mtu Mwenyezi Mungu anaweza kumpa dunia, anaweza kumpa mali mtu mwema, na vile vile anaweza kumpa mali mtu ambaye kwamba sio mwema. Lakini katika mambo ambayo kwamba unatakana kuyafikiri na kuyatafakari ili kufika katika marhala kama haya ni masala yafuatayo. Jambo la kwanza, qillatu ghinaha, yani wewe tajiri utakavyokuwa hawezi kuwa tajiri wa ulimwengu mzima. Yani wewe umemiliki ulimwengu mzima, huwezi. Nusu ya ulimwengu mzima mustahil, impossible. Robo ya ulimwengu mzima haiwezekani. Kwa hivyo ule utajiri wako na ile sehemu utakaokuwa nao katika ulimwengu ni sehemu ndogo sana. Kwa hivyo huwezi kumiliki yote. Kila mmoja anataka kumiliki. Huwezi kumiliki ulimwengu mzima, huwezi kumiliki watu wote, huwezi kumiliki biashara zote. Ni sehemu ndogo katika mambo ambayo kwamba yako katika ulimwengu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kathratu ghanaha au ghinaha. Kathratu ghinaha, hauko peke yako. Kama ni matajiri, matajiri ni wengi. Kama ni ufalme, ufalme uko kila na mmoja, kila mmoja ako nao. Hauwezi kutafarrad ukawa peke yako katika shakhsia fulani, hauwezi. Kathratu anaha pia, yani baada ya kuwa utajiri hauwezi kuchukua ulimwengu mzima ukawa ni mali yako. Kathratu anaha, matatizo yanayopatikana katika ulimwengu. Utamwona huyu ni multibillionaire, lakini mwangalie, Mwenyezi Mungu amempa mali, lakini amemnyima kitu fulani, amemkosesha yani afya, ni mgonjwa. Huyu amempa mali, amemnyima watoto. Huyu amempa mali, amemnyima watoto, amemnyima mke, amemnyima hiki na kile. Na kila mmoja, kullu wahidin fi hadha alalam, kila mmoja katika huu ulimwengu yashku dahrahu, kila mmoja analia. Wenyewe wanasema pia the rich also cries, the rich also cries. Hata yule mtu tajiri analia, mambo mabaya, mambo si mazuri, usiku mzima anakesha, hana raha. Pengine katika nyumba yake, masha Allah, Mungu ambarikie, kuna maaskari, nyumba ya fakhri, kuna kadha wa kadha, lakini usingizi pengine atumie sindano ambazo kama ziko very powerful apate kulala. Yani bado hajamakinika, hawezi kupewa yote. Kathratu anaha, ndio ulimwengu ulivyo. Masala mengine ni suratu fanaha, ulimwengu unakwenda kwa kasi. Wewe utaketi miaka mingapi? Tumesema hapo awali, ikiwa Mungu amekubarikia ni miaka 70, ni miaka 80, wakati ambao kwamba utafurahia mali yako pengine insha Allah taala miaka 10 au miaka 20, lakini miaka nyingine yote uko mbio, wewe wendao mbio. Kwa hivyo unakuja kuona pia suratu fanaha, ulimwengu unakwisha kwa haraka, umri wako unakwenda kwa haraka sana. Na katika kadhia nyingine ambayo kwamba ni hatari zaidi ni mfano mnaoshirikiana nao. Mfano wewe katika zile mali unazokwenda nazo, unazozikimbilia, wale ambao kwamba wanashirikiana nao. Na hapa wanazuoni wanakuambia mfano farasi, mnyama mzuri anayevutia, lakini leo huyu farasi akianguka chini akafa mzoga, baada ya wiki mbili, mwezi mmoja, njoo uangalie huyu farasi yuko vipi. Wadudu ambao kwamba wamemzunguka, wanamla, wanamfanya hivi, harufu mbaya inayotoka. Hii ndio mfano wa ulimwengu. Jana ni nzuri, lakini mwisho wake si mwisho mzuri, unakwisha katika hali hii. Na ndio hata Al-Imamu Al-Ghazali anatupigia mfano, anatuambia ulimwengu wenyewe ni khadaa, inatuhadaa. Leo ukiwa na pesa, pesa zenyewe za kuambia you can have anything. Leo kuna watu wanatamani leo wataongeza bonus ya miaka yao kupitia pesa waliokuwa nayo. Leo pengine mtu hana mtoto, akiwa na pesa, pesa za mwambia unaweza kufanya kadha wa kadha. Watu wanafanya mambo mengi wa mengi kwa kushawishiwa na ulimwengu ulivyo. Kwa utajiri uliokuwa nao umewafikisha katika daraja ya kutaka pengine kumuumba hata mwanadamu. Wanajaribu kutengeneza baadhi ya vitu kushindana na Mungu kwa sababu ya mali. Ni khadaa. Ulimwengu unamhadaa mwanadamu kiasi cha kushtua, kiasi kikubwa. Kwa hivyo anatuambia al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Ghazali, waonaje mtu amepika chakula, mpishi mahiri, harufu ya fua yatoka dirisha hii kitoka kule. Wewe ukiona chakula kile kwa rangi zilizopatikana katika kile chakula na harufu yake, unaona mate ya kudondoka kwa kutamani chakula kama kile. Lakini ukaja mtu akakupa siri, bana, chakula hichi kina sumu, imewekwa sumu kali, yoyote akiweka kijiko kimoja kwenye mdomo wake atamalizika. Wewe pengine mchana mzima wasema unatamani chakula hiki, kimeshawekwa juu ya meza tayari, uko tayari kula, ukaambiwa kina sumu, utakitamani? Ukitamani tena. Ndio kama mfano wa ulimwengu ulivyo. Ukiangalia majabali yake, ukiangalia mito yake, ukiangalia uzuri wake, ukiangalia mbingu yake, lakini ulimwengu ni hadaa. Ulimwengu unamhadaa mwanadamu. Pamoja ya kuwa haya yote yamewekwa ili mwanadamu atafakar. Ikiwa utatizama ulimwengu kwa kutafakar, kuangalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu, angalie mashaallah uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha matlub, ni kinachotakikana hichi. Lakini ukatizama pengine garden yako, ukaangalia shamba yako, alafu ukaingiwa na kibri katika moyo wako, inakutoa katika mizani, ni sumu, kama chakula kile ambacho kimeandaliwa na mwisho wake kimewekwa sumu. Mfano mwingine anatueleza al-Imam Al-Ghazali katika kadhia inahusiana kama haya, anasema mfano umekwenda katika bonge la ofisi ama hoteli kubwa, mpishi hodari, lakini upishi wake yuatupa uchafu ndani ya chakula. Nisamehe pengine kama wengine wanatizama au wanasikiliza kipindi hichi na wanakula wakati huo, mnisamehe, lakini muonaje mtu ambaye kwamba yuapika sufuria kubwa, ni mahiri, lakini majasho yanapokatika yanaingia katika chungu kile, na wewe wamuona harufu inatoka nzuri, au pengine hata viungo vingine katika pua, mdomoni zaingia katika chakula. Mwenyezi Mungu atupe afya, atuhifadhi na sampuli ya watu kama hawa. Mtu mwingine kule kando asema chakula kizuri, lakini wewe uliona hauwezi kukila chakula kama hichi. Huu ndio mfano wa ulimwengu ambaye mtu atakayeweza kutasawar masala kama haya ataweza kupata mwamko na mwelekeo mzuri wa kuweza kumtoa katika njia iliyokuwa mbaya. Kuna masala muhimu napenda kuashiria, na hususan wale ambao kwamba wanakusanya yajmauna malan na wanasaidia. Pengine anakwambia mimi natafuta mali, sijali nitapata ama sipati, lakini mali ile nikiipata nataka kwenda kusaidia maskini. Watumia hii mali waipata kwa njia gani? Njia ya haramu. Pengine anakwenda kumnyang'anya mtu, lakini zile pesa hazitumii yeye, anazipeleka kwa mtu maskini. Hii ni haramu. Maskini ana Mola wake, habibi mahbub. Na wewe unapompa maskini pesa au unapomsaidia, fil hakika wewe haumsaidii yule. Anapopokea ile pesa anakusaidia wewe ambaye unayempa. Kwa sababu tofauti, wewe umempa dunia, lakini akishapokea ile dunia amekufungulia mlango wa kuwasiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani alompa mtu fursa?
Nani alopata chance katika hawa wawili? Wewe umempa chakula ambao kesho atakuwa na njaa, lakini yeye kupokea kile chakula amekufungulia mlango wa kuwasiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe unahimizwa utoe, si kuwa watu wana shida uende ukawape chakula cha haramu. Hasha lillah, hawa wana Mola wao atawalisha. Kama unatoa, toa chako cha halali, toa chakula chako na pesa zako za halali, usiende kuiba. Ama pengine mtu unakuja unamwangalia ana pesa nyingi katika bank, lakini pesa anazozitoa ni zile pesa za interest, pesa za riba. Riba katika muamala wa Kiislamu ni haramu, lakini unaona wacha nitoe hizi za haramu kwa sababu mimi sina haja nazo, niwape maskini. La, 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 la. Hawa maskini wana Mola wao, wala sio maana wadharauliwe. Mwenyezi Mungu amewapa katika daraja ya umaskini, na wakiwa na subra watakuwa na baraka na watakuwa na daraja juu zaidi kukushinda wewe. Wewe duniani utastarehe na wao baada ya dunia watastarehe kukushinda wewe. Kwa hivyo usiwalishe maskini cha haramu eti kwa kiigizo kwa hawa hawana msaidizi. La, ikiwa unatoa, toa ya jasho lako, toa ya halali yako. Usikaibe pale alafu kaleta matatizo ambayo kwamba unaweza kushawishi watu ukasema bana, mimi nimewasaidia na hizi pesa zilikuwa kwa sampuli moja au sampuli nyingine. Katika masala ambayo kwamba ni muhimu kuyafahamu katika kipindi chetu katika usiku wa leo, baada ya kuyafahamu hayo mengi, na kila mmoja utakuja kumwona ana wana kadhia mbalimbali ya kuweza kueleza, ni kuwa tufahamu kuwa ulimwengu, uitasawar kuwa ulimwengu ni adui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linaweza kuwa zito kueleweka, lakini ni hivi. Leo ni wangapi wamepotea katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ulimwengu, kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya pesa? Leo ni wangapi wameweza kuwaua ndugu zao tu walozaliwa pamoja kwa sababu ya dunia? Leo ni familia ngapi zimeteta pengine miaka mikaka, chembelecho wengine nasema kufa kuzikana, hakuna kufa kuzikana kwa sababu ya dunia. Huoni dunia imeweza kutatanisha na kutoa tofauti za watu na nini katikati ya jamii? Je, hichi kiumbe ama hichi kitu kitakuwa kinapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Lakini tunarudi pale pale, shida ni alaka ya nyoyo zetu katika ule ulimwengu. Mioyo yetu inapofungamana na ulimwengu, ikawa sisi hadafu zetu, malengo yetu peke yake ni kushughulikia ulimwengu, basi hapo ndo tunapokosa njia. Lakini tukijua ulimwengu ni kitu kiko kinaweza kupita. Leo mimi ninacho, kesho mimi sinacho. Leo ndori yangu imekuja nyumbani kwangu, kesho itakwenda kwa jirani mwingine. Yani sawa sawa amekuja, sawa sawa hakuja, uwe ni hivyo basi khalas, utakuwa katika njia nzuri. Lakini ukitasawar ulimwengu ulivyotetesha watu, ulivyokosanisha watu, ni aduullah, basi utakuwa mbali. Usidhulumu, usiwe na kibri, usidharau watu kwa sababu ya pesa mbili mbili tatu uliokuwa nazo. Hii ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, tufahamu kuwa dunia ni laana. Hili pia ni nzito kulifahamu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dunya kulluha mal'una mal'unatu ma fiha, dunia imelaaniwa na amelaaniwa pia alokuwa ndani, illa dhikra Allah wal alim, isipokuwa utaji wa Mwenyezi Mungu na mtu msomi. Mtu msomi tumewahi kueleza katika vipindi vya kwanza vya kuhusu na ilmu. Mtu amekuwa amesoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amesoma ili asaidie hawa watu wawili ama hivi vitu viwili masala ambayo kwamba yanahusiana dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu, na mwanachuoni ambaye kwamba anasoma ili kuwaweka katika njia iliyokuwa sawa. Hawa wana baraka katika ulimwengu. Kuna swali moja katika mashehe zetu, moja katika wanazuoni ambao kwamba wanashughulika kuwapeleka watu kwa Mungu, yuko hai, Fadilat Alhabib Umar. Kisa hichi anakisimulia Alhabib Ali Aljufri. Alisema moja katika wafalme ama raisi walikuja kutembelea shule yake iliyoko Hadramaut, Yaman, inayojulikana kwa jina la Darul Mustafa. Basi anasema nilimuona huyu mfalme amekirimiwa, amekaribishwa vizuri, amefanyiwa kila jambo la kumvutia. Mimi nafsi yangu nikaona la, huyu mtu wa dunia hafai hata kushughulikiwa, na hii ni moja katika makosa.
Kimwona mtu anasema yule tajiri, yule hivi, yule hivi. Hufai kumchukia tajiri kwa sababu ni tajiri, la, pengine ana tabia yake mbaya, chukia tabia yake, lakini usimchukie tajiri kwa sababu yeye ni tajiri au ana mali, la hasha wakalla. Na hii ni moja katika alama kuwa pia katika moyo wako kunao shei ya hubu dunia, wewe pia unapenda dunia. Almuhimu, huyu mwanafunzi alimkimbilia Alhabib Ali Aljufri, akamwambia Alhabib Ali Aljufri, mimi bana, kuna jambo limenitia wasiwasi. Akamhadisia. Basi akamwambia, madamu wewe umeona wasiwasi, hauna budi uliza. Kamuulize shekhe lako kwa nini amepokea raisi kwa alivyompokea. Siku ya pili anasema Alhabib Ali Aljufri, nikamwona ule mwanafunzi yanielekea na huku yalia, asema wallahi Habib amenijibu maswala vilma viwili vimenitosheleza, vimenitoa katika mushkili. Ameniambia yule raisi aliyekuja yeye pia ni maduun, yeye pia anahitajia dawa. Kwa hivyo amepokewa kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzilu nasa manazilahum, na pia yeye anahitajia asikie maneno mawili matatu, atolewe katika matatizo na aelekezwe katika njia iliyokuwa sawa. Maskini akalia kwa sababu alikuwa na dhana mbaya. Na hapa ndipo tunapofika katika kikomo cha darasa yetu ya siku ya leo. Tumezungumzia aiq dunia, ulimwengu ulivyo, ulimwengu matatizo yake, na tatizo kubwa la kuweza tatuzi kubwa la kutatua matatizo ya kupenda dunia ni zuhud. Tumeeleza kwa urefu sana. Tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atumiminie rahma yake, atufinike na rahma zake, atusafishe nyoyo zetu, atupe zuhud walizokuwa nazo mabwana wakubwa. Innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.